Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, unaambiwa mtoto anaelea wadogo zake ajengewa nyumba ya kisasa, habari kwa ukurasa wa pili. Rufaa ya fukua kesi ya Mbowe, habari kwa ukurasa wa pili. Maadili ya tawala mashindano ya kuhifadhi Qur'an, habari kwa ukurasa wa tatu. Serious Coffee Show kuongezewa muda KKKT Dayosisi ya Kaskazini, habari kwa ukurasa wa 4. Ajali mbili za uo watu wanne, wamo wanafunzi watatu, habari yao iko ukurasa wa 4. Na achana na Mwananchi na kwenda kukamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa zao za mbele wameandika Gamondi Mzize wanasiri, habari iko ukurasa wa 4. Wa Moroko wamuita akawafungie mabao, habari yao iko ukurasa wa 4. Ni katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ni Clement Mzize Striker, Dar es Salaam, Young Africa. Fadlu waluka mtego rekodi za mbeba Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 5. Manchester United kicheko Sterling ya kivuka ya kijiji, habari iko ukurasa wa 12. Dabu Azam kimenuka Chamanzi, habari kwa ukurasa wa pili. Ni kocha mkuu wa klabu ya Azam FC wana lambalamba kutoka Chamanzi baada ya kuanza msimu mbaya kabisa mwaka 2024 2025 wakiwa wamekwisha mashindano ya African Champions League kwa kupigwa na APR goli 2-0 kule Kigali, Rwanda. Dabo mambo magumu pale Azam FC. Nipashe wenyewe kurasa za mbele wanatuambia sheria pombe lugha gongana, watoto wa luksa kunywa miaka 15, vileo vyauzwa kila kona, shisha sigara usipime, habari yao iko kurasa wa 4. Wazee wa mila waganga wa jadi wacharuka utekaji watu kupotea, habari iko kurasa wa 4. Wapinga kifungu cha sheria rushwa ngono, habari iko kurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Nipashe wenyewe wanatuambia Di Maria afunguka kuhusu Van Gaal. Ni winga aliyesajiliwa na Manchester United. Angel Di Maria akitokea katika klabu ya Real Madrid afunguka yeye na kocha aliyekuwa kipindi hicho Manchester United Van Gaal. Simba Sports Club tutafurahi, habari iko kurasa wa 18. Maxi Nzengeli afurahia rekodi ya Fiston Kalala Mayele, afunguka bao lake laendelea kuapisha Wakongomani Yanga Afrika, habari iko kurasa wa 22. Ni winga huyo anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Max Nzengeli amesema anafurahia rekodi ya Fiston Kalala Mayele, habari yao iko kurasa wa 22. Katika michezo Zanzibar leo wenyewe wanatuambia Ateba Ngala Simba Sports Club akibanwa na Al Hilal, habari iko kurasa wa 22. Daktari Doto Biteko ataka mabonanza yaamishe uchaguzi serikali za mitaa, habari iko kurasa wa 22. APR yaichongea benchi la ufundi Azam FC, habari iko kurasa wa 22. Mashabiki Wydad wamkaribisha Mzize, habari iko kurasa wa 21. Tabia wataka walimu kukuza vipaji vya michezo, habari iko kurasa wa 22. Zanzibar leo katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Urusi Senegali kushirikiana, habari iko kurasa wa 9. Emedi asema ili nchi iendelee inahitaji mikakati ya muda mrefu, habari iko kurasa wa 2. Rais Mwinyi kujadili ubia wa maendeleo Indonesia, habari iko kurasa wa 4. Wanawake ni walezi wa familia, Rais Samia Suluhu Hassan, habari yake iko kurasa wa 3. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema wanawake ni walezi wa familia, habari yake iko kurasa wa 2. Taifa Huru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mashindano ya kuwania waleta waadilifu wa Daktari Samia na Mufti, habari iko kurasa wa 4.
Wanafunzi wote wapate chakula shuleni, Mchengerwa, habari iko ukurasa wa pili. Daktari Dr. Biteko atia neno uchaguzi serikali za mitaa, habari iko ukurasa wa pili. Taifa Huru katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Liverpool wamtaka beki wa England Mark Kwechi, habari iko ukurasa wa 4. Simba yaambulia sare ya 1-1 kwa Al Hilal, habari iko ukurasa wa 22. Ni klabu ya Simba Sports Club wanaume kutoka jijini Dar es Salaam baada ya game yao ya kirafiki kucheza dhidi ya Al Hilal, Simba Sports Club wameweza kutoa goli 1-1 na Ateba akiwafungia Simba Sports Club, mchezaji aliye mwenye taifa la Ukameruni, huko akija na kufunga mechi yake ya kwanza na kuweza kutupia bao safi kabisa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. David Washington, mazungumzo ya kumunua ya gonga mwamba, habari iko kurasa 22. Ni David Washington, mazungumzo ya kumnunua ya gonga mwamba, habari yake iko ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 1 mwezi wa 9 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako bora kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna neno zuri jekundu limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.